Nchi ya Tanzania, nchi ya maziwa makuu iliyoanza rasmi mnamo mwaka 1964 pale ilipoundwa ndani ya muungano wa eneo kubwa zaidi la Tanganyika na pwani ya visiwa vya Zanzibar.
The most important part of the ceremony. Two maidens and two youths bore calabashes, one containing the soil of Zanzibar, the other the soil of Tanganyika. Slowly, the president mingled, symbolic of the indissolubility of the union.
Zamani lilikuwa ni koloni la Ujerumani, yaani kwa sehemu kubwa ya Afrika Mashariki walitawaliwa na Wajerumani kutoka mwaka 1880 mpaka mwaka 1919. Wakati the League of Nations, yani Ligi ya Mataifa iliyoanzishwa kwa lengo la kumaliza tofauti za mataifa, ndipo lilikuwa ni mamlaka ya Uingereza. Taifa hili, taifa letu la Tanganyika, lilikuwa likifanya kazi kama kituo cha kijeshi cha Britain ama wa British ama unaweza ukasema ni Waingereza, ambapo ilikuwa ikitoa msaada kama vile wa kifedha, wa kutoa makombora na vile vile walitoa msaada wa kutoa wanajeshi mbalimbali. Mnamo mwaka 1947 Tanganyika lilikuwa taifa aminifu la dhamana ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa chini ya utawala wa Uingereza, hadhi iliyohifadhiwa mpaka uhuru wake mnamo mwaka 1961. Na kisiwa cha Zanzibar kilistawi na kuwa kitovu cha kibiashara kilichotawaliwa na Wareno, Sultanate of Oman, na mwishowe wa British ama wa Britain walikuja kuitawala na mpaka mwisho wa karne ya 19. Ndipo Mwalimu Julius K. Nyerere, baba wa taifa, kiongozi wa uhuru, alivyotawala nchi kwa muda kadhaa, na Abeid Aman Karume alitawala Zanzibar akiwa kama rais na baadaye akawa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ama baada ya muunganiko wa nchi hizo mbili mpaka kustaafu kwa Mwalimu Julius K. Nyerere mnamo mwaka 1885, aliyekuwa kama kiongozi wa muunganiko na Tanganyika wa Tanganyika na Zanzibar.
Iliyokuwa nayo yao kitu kingine. Yako matatizo. Kila nchi ina wivu wa madaraka yake, haipendi kuyaachia madaraka yake. Nasema liko tatizo hilo, na nchi zinapokubali wananchi hawana budi
Mpaka hivi leo wamekwisha pita takriban marais watano katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, na sasa tupo kwenye awamu ya rais wa sita katika Jamhuri ya Muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar. Je, ni rais yupi ambaye alikuwa bora zaidi? Na je, angefaa aendelee zaidi ya zaidi kuendeleza Watanzania kwa ajili ya maendeleo wa Tanzania wote? Na kwa nini awe yeye? Je, umezingatia vitu gani mpaka kumchagua yeye kuwa bora zaidi kuliko marais wengine?
The Book of Knowledge. Julius Kambarage Nyerere alikuwa mwanaharakati wa Kitanzania anayepinga ukoloni, mwanasiasa na mwenye nadharia ya kisiasa. Alitawala Tanganyika kama waziri mkuu kutoka mwaka 1961 hadi mwaka 1962 na kisha kuwa rais wa Tanganyika kutoka mwaka 1963 hadi mwaka 1964. Baada ya hapo aliongoza nchi ya Tanzania akiwa kama rais kutoka mwaka 1964 hadi mwaka 1985. Alikuwa mwanachama mwanzilishi na mwenyekiti wa Tanganyika African National Union, chama cha TANU na chama cha mrithi wa TANU, Chama cha Mapinduzi, kutoka mwaka 1954 hadi mwaka 1990. Kimawazo ni mzalendo wa Kiafrika na mwana ujamaa wa Kiafrika aliyeendeleza falsafa ya kisiasa inayojulikana kama ujamaa.
Katika uchaguzi mkuu wa Septemba 1965, kura ya urais ilifanyika kote Tanzania, ambapo Nyerere alisimama bila kupingwa katika uchaguzi wa urais, ingawa nafasi hiyo ilihusisha nafasi ya kupiga kura dhidi ya kugombea kwake, ambapo alipata support karibu asilimia 97 ya kura zote. Kabla hata ya uhuru wa Tanganyika, Nyerere alikuwa mzalendo wa Kiafrika. Alidharau ukoloni na aliishi kuipinga serikali ya kikoloni huko Tanganyika. Na katika kampeni dhidi ya ukoloni, Nyerere alikiri kwamba aliongozwa na kanuni nyuma ya mapinduzi ya Marekani na mapinduzi ya Ufaransa. Pia alishawishiwa na harakati ya uhuru wa India ambayo ilifanikiwa kusababisha kuundwa kwa Jamhuri ya India mnamo mwaka 1947 kabla tu ya Nyerere kusoma huko Uingereza. Nyerere alisisitiza kwamba hali katika Tanganyika ilikuwa kwamba maandamano yasiyo ya vurugu yanawezekana na yanapaswa kufuatwa, akisema, "Mimi siyo mhalifu kwa maana ya Mohandas Gandhi, na hisi vurugu ni uovu ambao tu mtu hawezi kuhusishwa isipokuwa ni lazima kabisa." Na hata baada ya Nyerere kuwa kiongozi wa kaunti yake, alikuwa msaidizi mashuhuri kwa harakati za kupinga ukoloni kusini mwa Afrika, akiwapa vikundi hivyo msaada wa vifaa, kidiplomasia na maadili. Nyerere alisisitiza wazo la demokrasia kama kanuni. Alielezea demokrasia kama serikali ya watu. Kwa kweli ni aina ya serikali ambayo watu wote husuluhisha mambo yao kwa majadiliano ya bure kabisa.
Yangu ni kuwalinda wajumbe wale. Kazi yangu moja ni kuwalinda. Hakuna mtu anaweza kuwazuia wale kusema. Maana ndio maana ya democracy. Democracy ya kushonana midomo si democracy. Na hii mimi nawaahidini, mimi nitaendelea kuilinda hii haki hii ya wananchi wote kusema.
Haikutakiwa kuwa na maamuzi ya kienyeji yanayopatikana katika jamii za asili ya Kiafrika. Nyerere alisema kwamba kujadili suala hadi kila mtu alikubali ni kiini cha demokrasia ya jadi ya Afrika. Nyerere aliamini sana katika ujamaa na imani yake katika ujamaa ilibaki hata baada ya mageuzi yake ya ujamaa kushindwa kuleta ukuaji wa uchumi katika nchi. Alisema kuwa wanaendelea kusema umeshindwa, lakini ni nini kibaya kwa kuwahimiza watu kujumuika pamoja? Je, Ukristo ulishindwa kwa sababu ulimwengu sio Wakristo wote? Itikadi nyingi za kisiasa za Nyerere zilizoongozwa na imani yake ya Kikristo, alisema hakuna hitaji hata kidogo kwa watu kusoma metafizikia na kuamua ikiwa kuna Mungu mmoja, miungu mingi, na au hakuna Mungu kabla. Wanaweza kuwa ni wanajamaa. Kilicho muhimu katika ujamaa na kwa wanajamaa ni kwamba unapaswa kujali juu ya aina fulani ya uhusiano wa kijamii hapa duniani. Kwa nini unajali ni jambo lako wewe mwenyewe. Ndani ya Tanzania bana, Nyerere ameitwa baba wa taifa na pia hujulikana kama Mwalimu. Alipata kutambuliwa kwa muunganiko uliofanikiwa kati ya Tanganyika na Zanzibar na kwa kuiacha Tanzania ikiwa nchi ya umoja na utulivu. Msomi wa masomo ya Kiafrika wa Tanzania aitwaye Godfrey Mwakikagile alisema kuwa ni maoni ya Nyerere ya usawa na haki ya kijamii ambayo yaliendeleza Tanzania na kuipatia sifa kama moja ya nchi thabiti na yenye amani barani Afrika na moja ya umoja zaidi. Kutokana na Mwakikagile, Nyerere alikuwa mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa ulimwenguni wa karne ya 20. Wakati wa kifo chake, wafafanuzi wa Magharibi walidai mara kwa mara kwamba Nyerere aliwahudumia watu wake vibaya akiwa rais. Serikali nyingi za Magharibi na wachumi walitumia Tanzania ya Nyerere kama mfano wa kwa nini ili kuhakikisha ukuaji wa uchumi. Jack alibainisha kuwa ingawa Nyerere alikuwa mtetezi wa demokrasia, harakati zake za demokrasia kwa jamii ya Afrika Mashariki ilisababisha yeye kuunda nchi ya chama kimoja ambayo mara kwa mara ilikiuka maadili ya kidemokrasia. Alifikiri kwamba wachache watakataa kwamba Nyerere alikuwa dikteta, ingawa alibaini kuwa aliendeleza mamlaka yake bila vurugu kubwa, tofauti na viongozi wengine wengi wa kidikteta barani Afrika. Kama ilivyo kwa madikteta wengine, lakini kwa kukandamiza wapinzani hakuwa tofauti na dikteta mwingine yeyote yule. Shivji hakukubali, akisema kuwa na hakika Nyerere hakuwa dikteta, ingawa alielezea sera ambazo Nyerere alitunga kama za kimabavu. Inasemekana msaada wa Nyerere kwa Frelimo wakati wa mwisho walishughulikia na kuwafunga gerezani wanasiasa wa Msumbiji ambao walikuwa wakipinga sera hiyo, ambao baadaye waliuawa na hivyo kuibuka kukosolewa nchini Msumbiji hivi hadi leo. Mambo kama hayo yalisababisha baada ya kifo chake Nyerere kupata umakini mdogo kuliko viongozi wengine wa Kiafrika kama vile Kenyatta, Nkrumah pamoja na Mandela. Japokuwa fasihi nyingi zilizochapishwa kumhusu hazikuwa za kumkosoa, kupuuzia mambo ya maisha yake ambayo hayawezi kuzingatiwa kuwa ni ya kupendeza. Mara nyingi nakala hizo hushindwa kumkosoa mambo yaliyotokea katika uongozi wake, haswa kufungwa kwa baadhi ya wapinzani wa kisiasa. Na mnamo mwaka 2009 maisha yake yalionyeshwa katika production ya Afrika Kusini na Imroh Bakar katika Mnet iliyopewa jina la Urithi wa Julius Kambarage Nyerere. Chuo Kikuu cha Edinburgh pia humheshimu kwa njia ya anuwai ambayo miaka 10 baada ya kifo chake iliweka alama kwa jina lake kwenye ukuta wa nje ya shule yake ya sayansi ya jamii na siasa, na hutoa masomo matatu ya mwalimu wa Julius Kambarage Nyerere kila mwaka. Huyu ndiye baba wa taifa.
Unawaambia jamaa zako na marafiki zako firmly kabisa, Ikulu ni mahala patakatifu. Mimi sikuchaguliwa na wananchi wa Tanzania kuja kupageuza kuwa pango la walanguzi.
Ndipo nchi ilishikwa rasmi na aliyekuwa rais wa pili wa nchi hiyo, Ali Hassan Mwinyi, aliyeitawala Tanzania kutoka mwaka 1985 hadi mwaka 1995 baada ya kuchaguliwa na Rais Julius Nyerere aliyestaafu mnamo Oktoba 1985.
Namtangaza ndugu Ali Hassan Mwinyi kuwa ndiye aliyechaguliwa.
Nyerere alibaki kuwa mwenyekiti wa chama tawala cha Mapinduzi CCM hadi mwaka 1990, ambapo baadaye ilisababisha mvutano kati ya serikali na chama kuhusu itikadi ya mageuzi ya uchumi. Wakati huo mabadiliko ya nguvu yalifanyika. Wakati uchumi wa Tanzania ulikuwa katikati ya mdororo kuanzia mwaka 1974 hadi mwaka 1984, pato la taifa lilikuwa likiongezeka kwa wastani wa asilimia 2.6 kwa mwaka, wakati idadi ya watu ilikuwa ikiongezeka kwa kasi ya asilimia 3.4 kila mwaka. Mapato ya vijijini na mishahara ya mijini yote yalikuwa yamepungua mapema miaka 1980 licha ya sheria za nchi za mishahara ya Tanzania. Kwa kuongezea, sarafu ilibadilishwa bei, bidhaa za kimsingi zilikuwa chache na nchi ilikuwa na zaidi ya dola bilioni 3 za deni la nje. Uzalishaji wa kilimo pia ulikuwa mdogo sana, na maoni ya jumla yalikuwa kwamba sera za ujamaa za Nyerere zilishindwa kiuchumi. Mwanzoni mwa mabadiliko haya ya kisiasa, wengi waliamini kwamba Mwinyi alikuwa na uwezekano wa kufanikiwa kutokana na sera za Nyerere kwa kuwa alionekana kama msaidizi mwaminifu wa mtangulizi wake. Walakini, Ali Hassan Mwinyi na wafuasi wake walitaka mageuzi ya kiuchumi na kisiasa ili kukomboa soko na kukagua itikadi za kijamaa. Alijizungusha na wanamageuzi hata akibadilisha wabunge watatu na mawaziri wengine ambao walipinga mabadiliko. Waziri mkuu wakati huo Joseph Warioba pamoja na waziri wa fedha Clement Msuya pia walikuwa wanaunga mkono sera mpya. Wakati wa hotuba yake ya kwanza kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 1986, aliahidi kuanza tena mazungumzo na IMF na Benki ya Dunia, akidhani kwamba makubaliano yote yatakuwa ya faida kwa raia wa Tanzania. Mnamo mwaka 1986, Mwinyi alifanya makubaliano na IMF kupokea mkopo wa kusubiri wa dola milioni 78, ambayo ilikuwa mkopo wa kwanza wa kigeni wa Tanzania kwa zaidi ya miaka 6. Wafadhili wa pande mbili waliidhinisha mpango huu wa kubana matumizi na wakakubaliana kupanga upya malipo ya deni la Tanzania.
Walikubaliana kufanya hivyo kwa kipindi cha miaka 5, wakitaka Tanzania ilipe tu asilimia 2.5 ya deni zao. Katika mahojiano, Mwinyi alizitaka nchi wahisani kutumia Canada kama mfano wa kufuta madeni ya Tanzania kwa pamoja. Ikiwa ombi hili halingewezekana, aliuliza badala ya miaka 10 kulipa mkopo, lakini akasema kwamba miaka 20 hadi 25, yani mnamo miaka ya 2011, ilikuwa kiwango bora zaidi. Alitabiri kuwa kufikia wakati huo uchumi wa nchi hiyo utarejeshwa na watakuwa katika nafasi ya kulipa deni zao bila kuwaumiza watu. Katika mahojiano hayo hayo pia aliwauliza wafadhili wa misaada kwa viwango vya chini vya riba. Nyalali kuongoza tume kupata kiwango cha uungwaji mkono maarufu kwa mfumo wa chama kimoja. Tume hii iliwasilisha ripoti yao kwa rais mnamo mwaka 1992 ikipendekeza serikali ibadilike kuwa mfumo wa vyama vingi. Tume ilitoa pendekezo hili licha ya ukweli kwamba ni asilimia 21 tu kati ya Watanzania 36,299 ambao walihojiwa walipendelea mabadiliko haya. Walakin asilimia 55 ya asilimia 77 ambao waliunga mkono mfumo wa sasa walikuwa wakipendelea aina fulani ya mageuzi. Jaji Nyalali alisema kwa sheria 20 maalum ambazo zinahitaji marekebisho ili kufuata mahitaji ya mfumo wa vyama vingi. Mwinyi aliunga mkono mapendekezo yao na mkutano wa chama wa taifa wa ajabu uliridhia mabadiliko kupitia marekebisho ya katiba mnamo Februari 1992. Wakati wa miaka ya urais wa Julius Nyerere, ufisadi ulionekana kama aina ya ukandamizaji ambao ulidhoofisha maadili ya usawa wa Tanzania. Lakini ripoti za ufisadi ziliongezeka pamoja na ushawishi wa uchumi wa serikali chini ya urais wa Mwinyi. Vitendo vya rushwa viliongezeka chini ya sera zake za kiuchumi. Ilienea sana hivi kwamba wafadhili wengine waligandisha misaada mnamo mwaka 1994 wakati wa uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mnamo mwaka 1995. Vyama vya upinzani vilitumia chuki za watu kupitia ufisadi unaoendelea kama sera za kupinga chama tawala. Mwanzoni mwa mwaka 1995, kampuni maarufu ya Mohammed Enterprises ilishutumiwa kwa madai ya kusambaza chakula ambacho hakikufaa kutumiwa. Mrema aliyekuwa waziri kwa kipindi hicho alidai angeiadhibu kampuni hiyo, lakini alishushwa na kuwa waziri wa vijana na utamaduni kabla ya kuchukua hatua yoyote yule. Ndipo alikosoa utawala wa Mwinyi kwa kuvumiliwa viwango vya juu vya ufisadi na akabaki na msimamo wake kuhusu utekelezaji wa kupambana na ufisadi na kusababisha kuondolewa kwenye baraza la mawaziri na baadaye akawa mgombea wa chama kimoja cha upinzani NCCR Mageuzi. Wakati wa utawala wake wa mihula yote miwili, Mwinyi alichukua hatua za mwanzo kubadilisha sera za ujamaa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alilegeza vikwazo vya manunuzi ya nje na kuhamasisha watu kuanzisha biashara. Ni katika muhula wake wa pili ambapo mfumo wa vyama vingi ulianzishwa kufuatia shinikizo kutoka kwa wafadhili wa kigeni. Akifahamika zaidi kama mzee wa ruksa, kila kitu kwake ni ruksa tu. Aliwapa ruksa ya kufanya chochote kile wakitakacho pasipo na kuvunja sheria. Katika kustaafu, Mwinyi huonekana kwa nadra sana hadharani na anaendelea kuishi jijini Dar es Salaam. Huyo ndiye Ali Hassan Mwinyi, mzee wa ruksa.
Kama hamna habari za kupenda habari kwamba sasa tokea sasa kula nguruwe ruksa, kula panya ruksa, atakula jongoo Yani mtu ale atakacho, lakini asimlishe mwenziwe asiyetaka kula. Ruksa yani tuwe ruhusa kufanya mambo yetu bila ya kuingiliana, ya kuudhiana. Ruksa. Ruhusa hiyo.
The Book of Knowledge.
Na kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi, mnamo mwaka 1995 Mkapa alichaguliwa kama rais. Jitihada za Mkapa za kupambana na ufisadi ni pamoja na kuunda baraza la wazi linaloitwa Tume ya Rais ya Rushwa, Tume ya Warioba, na kuongezeka kwa msaada kwa taasisi ya kuzuia rushwa. Muhula wake wa pili wa miaka 5 ya ofisi kama rais ulimalizika Disemba 2005, na katika kipindi hiko chote cha uongozi wake, Mkapa alibinafsisha mashirika yanayomilikiwa na serikali na kuanzisha sera za soko huria. Wafuasi wake walisema kuwa kuvutia uwekezaji wa kigeni kutakuza ukuaji wa uchumi. Sera zake zilishinda na kuungwa mkono na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani na kusababishwa kufutwa kwa deni zingine za nje ya Tanzania. Lakini alikosolewa kwa kutofaulu kwa juhudi zake za kupambana na ufisadi na pia kwa matumizi yake ya kifahari. Alitumia zaidi ya paundi milioni 15 kwa ndege binafsi ya rais pamoja na takriban paundi milioni 30 kwa vifaa vya anga vya kijeshi kutoka BAE System, ambayo wataalamu waliona kuwa ni zaidi ya mahitaji machache ya jeshi la nchi hiyo. Yaani, kama tutafupisha zaidi utawala wa hayati Benjamin William Mkapa, basi tutaanza hivi. Kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mnamo mwaka 1995 ambao aliibuka mshindi na kuongoza mihula miwili ya miaka mitano mitano. Katika utawala wake unakumbukwa na wengi kwa kauli mbiu yake ya ukweli na uwazi aliyoitumia kuombea kura akinadiwa majukwani na shujaa wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika jitihada za kupambana na ufisadi na uzembe maserikalini. Yeye ndiye muasisi wa Kamisheni ya Ufisadi maarufu kama Tume ya Warioba, ambayo ilipeleka kuundwa kwa chombo cha kisheria cha kupambana na gonjwa hilo thakili kwenye tawala nyingi za Afrika kwa jina la TAKUKURU, taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa. Lakini pia Rais Benjamin William Mkapa atakumbukwa pia kwa sera yake ya ubinafsishaji mashirika ya umma, uwekezaji wa kigeni na ukuzaji wa uchumi, ambayo kwa wengi haikwenda kama ilivyotazamiwa na badala yake kuleta nafuu ya kimaisha. Ikawa chanzo cha ukiukwaji mkubwa wa haki za wafanyakazi na ufisadi. Wakati anaondoka madarakani mwaka 2005, serikali yake ilikuwa inatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya fedha za umma, ikiwemo ndege binafsi ya rais iliyogharimu zaidi ya paundi milioni 15 na pia kashfa ya rada ya kijeshi iliyokula paundi milioni 30 za Kiingereza. Lakini kama mwenyewe alivyokiri kwenye kitabu chake alichokizindua mwaka jana, doa kubwa zaidi kwake lilikuwa ni mauaji ya Januari 2001 visiwani Zanzibar, ambayo yalifanywa na vyombo vya dola, yeye akiwa amiri jeshi mkuu wake. Kwake hii ni alama mbaya aliyosema atakwenda nayo kaburini. Baada ya kuondoka ofisini kwa sababu ya kikomo cha mihula miwili, Mkapa alikuwa akishutumiwa na tuhuma nyingi za ufisadi. Miongoni mwao alijimilikisha yeye na waziri wake wa zamani wa fedha Daniel Yona mgodi wa faida wa makaa ya mawe wa Kiwira katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania bila kufuata taratibu halali za kiserikali. Kwa kubinafsisha mgodi, alishtakiwa kwa kukiuka katiba ya Tanzania ambayo hairuhusu rais kufanya biashara katika nyumba ya serikali. Mnamo 2007 Mkapa alikuwa sehemu ya jopo la Umoja wa Afrika la mashuhuri wa Kiafrika ambao walipelekwa Kenya kusuluhisha vurugu za kisiasa ambazo zilitokea kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi uliobishaniwa. Mnamo Mei 4 mwaka 2005, Kikwete aliibuka mshindi kati ya wanachama 11 wa CCM ambao walikuwa wametafuta uteuzi wa chama hicho kwa kugombea urais katika uchaguzi mkuu. Na baada ya uchaguzi mkuu wa Disemba 14 ya mwaka 2005, Alitangazwa mshindi na tume ya uchaguzi mnamo Disemba 17 na aliapishwa kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe ya 21 Disemba. Tarehe 31 Januari ya mwaka 2016, mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Dr. Nkosazana Zuma alimteua Jakaya Kikwete mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika nchini Libya. Kufuatia shida huko Libya, jukumu la Kikwete ni kuongoza juhudi za AU, African Union katika kufanikisha amani na utulivu nchini Libya. Baadaye mwaka huo huo aliteuliwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kutumika kama mshiriki wa kiongozi wa kikundi cha kuongeza lishe. Katika kipindi chake cha urais, Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete kwa mwongozo wa sera yake Maisha Bora kwa Kila Mtanzania, alitumia utajiri wake wa maarifa na utaalamu kuboresha maisha ya watu barani Afrika na ulimwenguni kote. Mnamo mwaka wa 2017, dhamira ya Foundation ni kufanya kazi na serikali na wadau wengine kuleta mabadiliko ya maendeleo na kubadilisha ubora wa maisha ya watu wote barani Afrika. Alitafuta ajenda kabambe ya ukuaji wa uchumi haraka haraka na endelevu nchini kote katika vipindi vyote viwili vya utawala wake. Wakati wa urais wake pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika mnamo mwaka wa 2008 hadi mwaka 2009, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Troika, juu ya amani, ulinzi na usalama mnamo mwaka 2012 hadi mwaka 2013. Kabla ya kuwa rais, Dr. Jakaya Kikwete alikuwa na majarida kadhaa ya mawaziri pamoja na waziri wa fedha, waziri wa maji, nishati na maliasili na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Akiwa waziri wa mambo ya nje, aliongoza juhudi za Tanzania za kuleta amani katika eneo la maziwa makuu ya Afrika. Pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa shirika la SADC la usalama, ulinzi na siasa mnamo mwaka 2007, ambapo alihusika kutafuta suluhisho la mizozo ya kisiasa katika ukanda wa kusini mwa Afrika. Dr. Kikwete amepokea tuzo nyingi kwa uongozi wake, pamoja na tuzo ya jamii nzuri ya shirika la Umoja wa Mataifa. Mnamo mwaka wa 2015 alichaguliwa kama Rais wa Afrika wa mwaka na The African Sun Times. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Rais Kikwete alitangazwa tena mshindi, ingawa kwa asilimia ndogo zaidi na kwa wasiwasi kuhusu uwezekano wa matokeo kuchakachuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi aliyoiteua mwenyewe. Katiba ya nchi hairuhusu kukata rufaa dhidi ya tangazo la tume hiyo. Na katika miaka mitano iliyofuata, rais alikuwa akienda sana safari za nje, kiasi kwamba alikaa ughaibuni siku nyingi sana kuliko zile alizokaa nchini Tanzania.
Hali ya mwisho ya nchi mnamo mwishoni mwa kipindi cha uongozi wake ilifananishwa na mwandamizi wake John Magufuli kuwa kama shamba la bibi ambamo kila mtu anaweza kuchuma anavyotaka. Lakini pia rais huyo mpya aliyefuata alilalamika kwa kukuta hazina haina fedha kabisa, mbali na madeni ya kimataifa kufikia kiasi cha karibu shilingi za Tanzania milioni 1 kwa kila mwananchi wa nchi ya Tanzania. Na ndipo sera ya hapa kazi tu iliibuka ndani ya mwandamizi wake wa urais kwa hali na nguvu ya kutaka kuirejesha Tanzania mahala inapofaa. Na hata baada ya kuingia madarakani, mara moja Magufuli alianza kuweka hatua za kubana matumizi ya serikali kama vile kuzuia safari za kigeni zisizo za lazima na maafisa wa serikali, akitumia magari ya bei rahisi na vyumba vya bodi kwa usafiri na mikutano mtawaliwa, akipunguza ujumbe kwa Ziara ya Jumuiya ya Madola kutoka watu 50 hadi watu 4, kuacha udhamini wake wa maonyesho ya sikukuu ya ukimwi duniani kwa faida ya ununuzi wa dawa za ukimwi, kupiga marufuku maafisa kutoka nje, ndege kwanza na wafanyabiashara, na kukatisha tamaa hafla ya vyama na taasisi za umma kama kukata bajeti ya chakula cha jioni cha serikali kuzindua bunge jipya. Magufuli alipunguza mshahara wake kutoka dola za Marekani 15,000 hadi dola za Marekani shilingi 4,000 kwa mwezi katika uongozi wake kama rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Magufuli alisimamisha sherehe za siku ya uhuru nchini kwa mwaka wa 2015 kwa nia ya kampeni ya kitaifa ya kusafisha kusaidia kupunguza kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu. Yeye mwenyewe alishiriki katika juhudi za kusafisha na baadaye kusema kuwa ilikuwa ni aibu sana kwamba tunatumia pesa nyingi kusherehekea miaka 54 ya uhuru wakati watu wetu wanakufa na kipindupindu. Akiba ya gharama ilipaswa kuwekeza katika kuboresha hospitali na usafi wa mazingira nchini. Mnamo tarehe 10 Disemba ya 2015, zaidi ya mwezi mmoja tangu aingie madarakani, Magufuli alitangaza baraza lake la mawaziri na ukubwa wake ulipunguzwa kutoka wizara 30 hadi wizara 19 ili kusaidia kupunguza gharama. Ikiwa ni mwaka mmoja tu akiwa madarakani, Julai 2016, Tanzania ilipiga marufuku uvutaji wa shisha na Magufuli akitaja athari zake za kiafya miongoni mwa vijana wengi. Na mnamo Machi 2017, Tanzania ilipiga marufuku usafirishaji nje wa madini ambayo hayajasindikwa, ikiwa ni juhudi za kuhamasisha uvumbuzi wa ndani. Mnamo Januari 2018, Magufuli alitoa agizo na kuagiza kusimamishwa kwa usajili kwa meli za wafanyabiashara wa kigeni kufuatia visa vya hivi karibuni vya kukamatwa kwa usafirishaji wa bidhaa haramu, haswa dawa za kulevya na silaha zilizosafirishwa chini ya bendera. Tanzania na Zanzibar zilipata sifa kwa kuwa bendera za urais. Ni katika mwaka huo huo Magufuli alianzisha elimu ya bure kwa shule zote serikalini mnamo 2016 bila ya kulipa ada yoyote ile. Nchi imerekebisha sheria zinazosimamia utoaji wa mikataba ya madini, ikijipa haki ya kujadili tena au kuimaliza ikitokea udanganyifu uliothibitishwa. Tanzania inapata asilimia 16 ya hisa katika migodi inayoshikiliwa kimataifa. Mnamo Mei 2020, Acacia Mining ililipa dola milioni 100 kwa serikali kumaliza mzozo kama sehemu ya kwanza ya dola milioni 300. Walakini, serikali hii ya kupambana na ufisadi pia imewaogopa wawekezaji ambao sasa wanaogopa na watalazimika kushughulikia haki ya Tanzania na kudhoofisha ukuaji. Kulingana na Zitto Kabwe, mmoja wa viongozi wa chama cha upinzani cha Alliance for Change and Transparency ACT, pamoja na moja ya viwango vya juu zaidi vya ukuaji wa uchumi katika bara la Afrika, alisema serikali ya Tanzania inaanza mpango mkubwa wa maendeleo ya miundombinu, haswa miundombinu ya reli, bandari ndogo ya uvuvi ya Bagamoyo ambayo uwekezaji wa dola za Kimarekani bilioni 10 zimetengwa. Inatarajiwa kuwa bandari kubwa zaidi barani Afrika ifikapo mwaka 2030. Serikali ya Magufuli ilifanya kazi katika miradi mbalimbali ya miundombinu inayolenga maendeleo ya kiuchumi. Miradi hiyo ni pamoja na kuongezewa kwa nusu za ndege za Air Tanzania kama njia ya kufufua shirika la kitaifa, upanuzi wa kituo cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ujenzi wa reli ya gauge ya Tanzania, Mfugale Flyover, kituo cha umeme cha Julius Nyerere, Ubungo ubadilishaji, daraja jipya la Salenda, daraja la Kigongo Busisi, huduma bora za afya, vituo bora vya afya, upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, kituo cha mabasi cha Dodoma, kiwanda cha gesi asilia, mradi wa maji, mradi wa shamba la upepo, mradi wa hospitali ya Uhuru, kiwanda cha kusafisha dhahabu na kituo cha mabasi cha Magufuli. Magufuli alipokea jina la utani Bulldozer Akimaanisha miradi yake ya kazi za barabarani, lakini neno hilo pia lilitumika kuhusu hatua zake za kupunguza matumizi na ufisadi ndani ya serikali. Watu waliopatikana na hatia ya uhusiano wa jinsia moja nchini Tanzania waliweza kufungwa jela hadi miaka 30. Mnamo Oktoba 2016, serikali ilipiga marufuku miradi ya upimaji wa gonjwa la VVU na kufunga mipango iliyofadhiliwa na Marekani ambayo hutoa upimaji wa VVU, kondom na huduma ya matibabu kwa jamii ya mashoga. Kufungwa kwa kliniki za binafsi za VVU nchini kote kulianza hivi karibuni baadaye. Mwishoni mwa mwaka 2018, Magufuli akitishia kukamata na kuhamisha mtu yeyote anayefanya kampeni ya haki za mashoga na kufanya iwe ngumu kupata wakili ambaye atatetea visa vya vurugu dhidi ya watu hao. Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alisema mnamo 2016, ikiwa kuna shoga ambaye ana akaunti ya Facebook au ana akaunti ya Instagram, wale wote wanaomfuata ni wazi kabisa kuwa wana hatia kama huyo shoga. Miaka miwili baadaye alitangaza kamati ya wajumbe 17 iliyo na polisi, mawakili na madaktari iliundwa kutambua mashoga. Na ndani ya siku moja watangazaji waliripotiwa kupokea ujumbe 5763 kutoka kwa umma na zaidi ya majina 100. Hamis Kigwangalla, naibu waziri wa afya wa nchi, alisema anaunga mkono utumiaji wa majaribio ya njia ya nyuma ili kuthibitisha ikiwa mtu anafanya mapenzi ya jinsia moja. Jaribio hilo lilichukuliwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na wataalam wa matibabu. Mnamo Septemba 2018, Magufuli aliuambia mkutano, wanaokwenda kupanga uzazi ni wavivu, wanaogopa hawataweza kulisha watoto wao, hawataki kufanya kazi kwa bidii kulisha familia kubwa, na ndiyo sababu wao huchagua udhibiti wa uzazi na kuishia na mtoto mmoja au wawili tu. Hapa Mheshimiwa Magufuli alipinga uzazi wa mpango. Aliwahimiza watu wasisikilize wale wanaowashauri juu ya uzazi wa mpango, kwani baadhi ya njia zake zinazotoka kwa wageni huwa ni mbaya kwa afya.
Ninawaambia hayo ndiyo mawazo yangu. Wale ambao hawafanyi kazi, wavivu wavivu, ndio wanajipangia watoto. Analima mwaka mzima na kategemea kamnazi kamoja, wategemea katunumbu tubili. Huyu akipanga uzazi sawa. Saa nyingine hata uzazi utakataa tu, kama ushibi ukubyara gete ukuduru ukubyara uko yishene na tunakuchege na ntu ukubyara. Nasema uongo ndugu zangu wa Meatu?
Taarifa hiyo imechambuliwa na Amnesty International na wengine wengi kabisa.
Nasema uongo.
Mnamo Julai 2019, Magufuli aliwahimiza wanawake kuacha mayai yao ya uzazi kuwa huru bila vikwazo vyovyote vile. Kutokana na janga la ugonjwa wa korona chini ya utawala wake, Magufuli alitangaza habari za COVID-19, habari zilizochukuliwa na mataifa kadhaa kama habari potofu zinazohusiana na gonjwa hilo pamoja na chanjo. Wakati wa janga hilo nchini Tanzania, Magufuli alizungumzia uwezekano wa kufunga makanisa akisema, hapo ndipo kwenye uponyaji wa kweli. Korona ni shetani na haiwezi kuishi katika mwili wa Yesu. Mnamo Mei 2020, Magufuli na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda walitangaza kuwa ugonjwa huo umeshindwa na maombi ya kitaifa na kutaka sherehe ya umma. Ugonjwa wa korona umeondolewa kwa shukrani kwa Mungu, Magufuli aliambia mkutano wa kanisa huko Dodoma, mji mkuu wa nchi. Na shirika la afya ulimwenguni WHO lilihoji njia ya serikali kuhusu COVID-19. Lakini Magufuli aliagiza vikosi vyake vya usalama vipime coronavirus kwa sampuli ya mbuzi, papai, kondoo na mafuta ya gari. Wote alisema walipatikana kuwa chanya kwa COVID-19.
Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne, miaka 26, female. Papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona.
Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive.
Takwimu rasmi za mwisho kuhusu ugonjwa wa korona nchini Tanzania chini ya Rais Magufuli zilichapishwa mwishoni mwa Aprili 2020. Magufuli alikuwa amemfukuza kazi mkuu wa maabara ya kitaifa kwa usambazaji wa habari zisizo za kiserikali juu ya kuenea kwa virusi. Mnamo Julai 2020, kanuni zilianzishwa kukataza uchapishaji wa habari kuhusu kuzuka kwa ugonjwa wa hatari au wa kuambukiza chini ya mahali pengine bila idhini ya mamlaka husika na faini ya ukiukaji. Kama matokeo, madaktari wengi walihisi kuwa hakuweza kugundua rasmi COVID-19 kwa kuogopa serikali. Magufuli alisema katika hotuba ya Januari 2021, chanjo ni hatari. Ikiwa wazungu wangeweza kupata chanjo, chanjo ya ukimwi ingekuwa imepatikana. Badala yake, Magufuli alihimiza kuvuta pumzi na dawa ya mitishamba ambayo hakuna iliyoidhinishwa na WHO kwa matibabu ya COVID-19.
Simameni imara. Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa. Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana.
Magufuli alifariki Machi 17 ya mwaka 2021.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Na nafasi yake kushikwa na aliyekuwa makamu wa urais Samia Suluhu Hassan, mwanasiasa wa Tanzania anayefanya kazi kama rais wa sita wa sasa wa Tanzania. Yeye ni mwanachama wa chama tawala cha Demokrasia ya Kijamii, Chama cha Mapinduzi, CCM. Samia ni kiongozi wa tatu wa kike wa serikali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC baada ya Sylvie Kinigi nchini Burundi na Agatha Uwilingiyimana nchini Rwanda, na pia ni rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania ambaye alianza kazi tarehe 19 Machi 2021 baada ya kifo cha Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mnamo tarehe 17 Machi 2021. Rais Samia akiwa na sera tofauti na mwandamizi wake aliyemtangulia hayati Dr. John Pombe Magufuli, hasa sera za kupambana na gonjwa la Uviko 19.
The Book of Knowledge.
Hizo ni baadhi tu ya mambo yaliyofanywa na marais wa awamu zote sita, akiwemo mama ambaye ndiye rais wa sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sitakuambia eti ni rais yupi ambaye alikuwa bora zaidi kuliko mwingine, bali wewe na mtazamo wako, na kutokana na mtazamo wako ndiye uniambie ni rais yupi ambaye alikuwa bora zaidi kuliko marais wengine. Na jina langu naitwa AbdulyKingungo the Real Boy. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo hilo la AbdulyKingungo. Bila kusahau mwandishi wa simulizi hii ni bwana steven sililo. Mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia jina hilo hilo la steven sililo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.